Yako ambayo walioyafanya, lakini na sisi yako yale ambayo tunatakiwa tuyafanye, na kamwe hatutoulizwa juu ya yale ambayo walioyafanya wenzetu, bali sisi tutaulizwa ni kwa namna gani ambavyo tuliandaa mustakbali wa wale watakaokuja baada yetu. Nadharia kama hii ndiyo ambayo iliyomfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuleta mabadiliko katika kila sekta ambayo unayoifahamu wewe, kwa kupitia msingi wa kwanza aliyoambiwa Ikra. Lakini baada ya kuwa dini hii imekamilika, ameiweka misingi iliyokuwa mizuri kwa uhakika kwamba hawa watakaokuja baada yangu wataishi ndani ya silsila ile ile na mafundisho yake, ili waweze kufikia lengo tarajali lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwalo ametuweka katika dunia hii. Huwa alladhi ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Msingi huo ambao uliwasisiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amekuumbeni kutokana na udongo na baadaye akakuwekeni katika dunia hii na akakutakeni ninyi kuwa ni makhalifa na kuiongoza dunia hii, kwa maana ya kuleta kila aina ya mabadiliko yatakayokwenda sanjari na mahitaji yenu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza katika Hijjatul Wadaa, katika aya maarufu kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu, kwa maana ya mfumo wa maisha yenu tayari nimekwisha ukamilisha, lakini wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu zote nimekutimizieni, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwamba Uislamu ndio uwe mfumo wenu wa maisha. Kwa hiyo wakati serikali inatuwekea miundombinu, wakati serikali inatuwekea afya, wakati serikali inatujengea shule, wakati serikali inatuwekea miradi ya aina mbalimbali, fama dauru lislam, mchango wa Waislamu katika hayo ni upi? Je, tutosheke na hayo ambayo tunawekewa na serikali, au na sisi bado tuna nafasi ya kutengeneza yale ambayo tunatakiwa kuyatengeneza kwa mujibu wa nadharia ya dini yetu? Je, hatuna nafasi ya kila mmoja katika familia yake kutengeneza watu kwa mujibu wa nadharia ya mafundisho aliyotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, hatuna nafasi ya fursa tulionayo ya kiuchumi pamoja na afya tulizonazo kuhakikisha kwamba na sisi tunatengeneza mustakbali wa wale watakaokuja baada yetu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na kututaka tuwe waelewa na tutengeneze ufahamu ulio mzuri, ufahamu ambao utakaotufanya tusipoteze muda, tusipoteze wakati na tusipoteze nafasi ambayo tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya. Anasema inna nahnu nuhyil maut, sisi ndio ambao tunawapa wahai wale ambao waliofariki, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, lakini tunayaandika yale yote ambayo walioyatanguliza pamoja na athari inayotokana na yale ambayo walioyafanya, ima kwa njia ya fikra au kwa njia ya matendo.
Yote yanaandikwa, lakini katika kila kinachoandikwa chote kimehifadhiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafasi ya maendeleo katika Uislamu haiwezi kutenganishwa na nadharia yenyewe ya dini ya Uislamu, bali maendeleo yamo ndani ya dini ya Uislamu, na maendeleo hayana mtu maalum, bali kila mtu ana nafasi ya kutoa mchango wake katika swala zima la maendeleo ya Kiislamu. Sasa ukisema kwamba mimi sina haki ya kutengeneza hospitali,